Yes bwana mwananchi, mambo vipi? Mambo ni aje? Hata habari njema kwa wananchi ni juu ya mambo huyu hapa, mrithi wa Jean Othos Baleke. Baada ya Jean Othos Baleke, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Jean Othos Baleke tayari ameshaondoka au ashaondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na atajiunga na kikosi cha watu au cha kikosi cha wauaji wa kusini, na hawa sio wengine ni Namungo FC. Engineer Hersi Said ambaye amepambana kweli kweli kuhakikisha ananasa saini ya mambo huyo hapo raia wa Uganda, na huyo sio mwingine ni Fahadi Bayo. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi juu ya mambo huyo hapa baada ya kutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi Said ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha furaha ya wananchi inarejea tena kwa mara nyingine kutokana na timu hiyo kuto kufanya vizuri katika msimu wa 2024-25. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu kupitia channel yetu pendwa kabisa ya BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana sana kuchagua BeaTV. Usipite bila kushare video hii, lakini pia kucomment kwenye video hii juu ya mambo huyu hapa kutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans kwa kipindi cha miaka miwili mpaka hivi sasa baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, imekuwa mpaka hivi sasa hajapata striker ambaye yupo kama Fiston Kalala Mayele, striker ambaye ana uwezo mkubwa sana kama Fiston Kalala Mayele. Imekuwa na wakati mgumu sana, imepitia wakati mgumu sana katika msimu wa 2024-25, timu ambayo mpaka hivi sasa imepoteza michezo miwili ya NBC Premier League, lakini pia timu ambayo imepoteza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na draw moja ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka hivi sasa Young Africans wamedondosha pointi 8 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahadi Bayo huyu hapo, mwamba huyu hapo, na sio mara ya kwanza kutoka katika viunga vya wananchi. Ametua katika msimu, katika mwezi uliopita na amefanya mazoezi na kikosi cha wananchi, jambo ambalo mpaka hivi sasa watu walikuwa hawajashtukia, lakini kwa picha ambazo zimeweza kuzagazagaa na kutrend kwenye mitandao ya kijamii zimemuonyesha mwamba huyu hapo akiwa katika uwanja wa mazoezi wa Avic Town Kigamboni, akiwa na kikosi cha wananchi Young Africans. Huyu hapa ambaye nimemzungushia mstari au kiduara chekundu akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans akifanya nao mazoezi. Young Africans, mwamba huyo alikuwa kwenye majaribio kutokana na mwamba huyo kuwa mchezaji huru, yani amemaliza miezi 6 bila kuwa na timu yoyote. Hivyo Young Africans wakaamua kumchukua na kusaini mkataba na kuanza mazoezi na kuanza mazoezi na kikosi cha wananchi Young Africans. Mpaka hivi sasa Young Africans walikuwa hawajaweka wazi juu ya mambo huyo hapo kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa taarifa ambazo zilikuwa zikijiri kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mambo huyo alikuwa kwenye majaribio na kikosi cha wananchi Young Africans, jambo ambalo sio kweli, na ni kwamba Young Africans tayari imemalizana na mchezaji huyo Fahadi Bayo kutoka nchini Uganda, mchezaji wa zamani wa Vipers United kutoka nchini Uganda. Huyu hapa ambaye anakuja kuongeza nguvu kubwa na kuongeza ushindani mkubwa katika eneo la mbele, na inatajwa kwamba mwamba huyu mwenye umri wa miaka 26 Fahadi Bayo kutoka nchini Uganda amesaini mkataba wa miaka miwili ili aweze kusalia, ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili. Na nikwambie tu kwamba baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa hapo kesho tarehe 15 mwezi wa 12, basi mambo huyu hapa atawekwa wazi na atatambulishwa rasmi kuanzia tarehe 15 kwenye viunga vya wananchi Young Africans. Mambo huyu hapa ambaye anatajwa kuchukua namba ya Jean Othos Baleke baada ya Jean Othos Baleke kutokuwa na performance nzuri, kutokuwa na mwendelezo mzuri katika msimu huu 2024-25. Mambo huyu hapa ambaye anatajwa Jean Othos Baleke tayari ameshajiunga na wauaji wa kusini Namungo FC katika dirisha dogo la usajili, kwamba ameondoka kimya kimya, na sasa Young Africans wamemaliza usajili wa mambo huyu hapa kimya kimya ili aje kuongeza nguvu na challenge kubwa sana katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la mbele, kutokana na Young Africans kuwa na kipindi kigumu sana katika msimu wa 2024-25, ambapo mpaka hivi sasa eneo la mbele, yani eneo la ushambuliaji, hakuna mchezaji ambaye amefanikiwa kufunga goli lolote katika michuano ya kimataifa, bali magoli mawili tu katika magoli mawili ambayo wameweza kufanikiwa washambuliaji kufunga katika michuano ya NBC Premier League. Young Africans ambao wamepitia mpaka hivi sasa wamepitia kipindi kigumu kweli kweli katika michuano ya kimataifa. Na hayo yote wanapitia kutokana na kutokuwa na washambuliaji ambao ni wazuri, kutokuwa na washambuliaji ambao ni mahiri, ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu. Sasa ni zamu ya Fahadi Bayo katika uzi wa wananchi, katika uzi wa kijani na njano, katika kuipeperusha nembo, katika kuipeperusha bendera ya wananchi Dar es Salaam Young Africans katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya NBC Premier League, ikiwemo lakini pia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahadi Bayo ambaye ataanza kuitumikia Young Africans kuanzia hapo kesho baada ya dirisha dogo la usajili kufungua tarehe 15, ataanza kuitumikia kikosi cha ataanza kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans katika michuano mbalimbali, au sio bana? Ni jambo la kusubiri na kuona ujio wa mambo huyu hapa unampa maksi ngapi, au unaupa usajili huu unaupa asilimia ngapi, au unaupa alama ngapi ambao kwamba huyu hapa ambaye anakuja kutua katika kikosi cha wananchi muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi kama mchezaji halali, kama mchezaji wa Young Africans. Kaa chonjo, kaa karibu na channel yetu ili uweze kufahamu mengi zaidi yanayoendelea katika kwenye kipindi hiki cha usajili, kwenye kipindi hiki bora kabisa ambacho kitafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 hapo kesho siku ya Jumapili. Usajili utafunguliwa rasmi na wachezaji wataanza kuwekwa wazi bayana bayana baada ya Young Africans kumalizana na Israel Patrick Mwenda, lakini pia Kevin Nashon. Sasa ni zamu ya Fahadi Bayo ambaye tayari amesaini mkataba wa miaka miwili, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 26 tayari ashatua katika viunga vya wananchi, tayari ashatua katika viunga vya Twiga na Jangwani ili kuwapa furaha wananchi, ili kuwapa burudani wananchi. Hii ni jambo la kusubiri na kuona ni baraka gani ambalo anakuja kulionyesha katika msimu huu wa dirisha dogo la usajili, ambapo Young Africans imekuwa ikipitia kwenye kipindi kigumu katika msimu huu wa 2024-25. Lipi baraka gani ambalo anakuja kulionyesha katika kikosi cha wananchi? Engineer Hersi Said, rais wa viwango kabisa, rais ambaye amekuwa na maono makubwa sana, rais ambaye amekuwa na maono bora kabisa katika soka la Tanzania, ambapo ameifanya Young Africans kuwa bora na kuheshimika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu ambacho anakifanya ni kuhakikisha anapambana wananchi wanapata furaha, kuhakikisha anapambana anawafuta machozi wananchi kutokana na timu hiyo kupitia kipindi kigumu sana katika msimu huu wa 2024-25, tofauti na misimu mingine mitatu ya nyuma ambapo wananchi wameweza kufurahi na kuenjoy na ubora wa timu yao kweli kweli. Sasa ni kama wanapitia kwenye kipindi kigumu hivi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. Bye bye.